Pili, kuhusu chai. Kila siku tunaendelea na watu wawili na tunamshukuru Mungu tunarusha YouTube. Ukitembelea YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Dhamira yetu twende kwa watu 90, kwa sababu tafiti yoyote ya wenzetu waliosoma kuliko wengine ni watu 30, na inachukua muda mrefu kutafuta. Unavyotafuta wewe na anavyotafuta mtu mwingine ni mbingu na ardhi, ni vitu tofauti. Kuna mwingine anauza spare za gari, kuna mwingine anauza nguo kutoka China au kutoka Uturuki na mataifa mengine, kuna mwingine anauza magari, kuna mwingine mpenda kilimo kama Msigwa, kuna mwingine mvuvi. Harakati zote ni za kutafuta. Sisi tuliamua kujikita kwenye kutafuta namna gani tunaondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, na tumekwenda vizuri sana. Sasa tunajifunza kupitia vitu ambavyo vinapatikana katika taifa letu, mtu atumie kwa muda mfupi na apate majibu yenye kufurahisha. Leo nilikuwa na mama wawili watu wazima, wananizaa kabisa, walikuja kunitembelea. Mmoja nikamwonea huruma kutoka Mara, alikuwa anakula karanga zikamfikisha kutoa damu puani na kadhalika na mambo mengi. Stori yake kaieleza wazi kabisa, na mimi nusu nimeipeleka YouTube na kwenye mitandao ya kijamii. Nikamwonea huruma, nikamwambia nakusihi usiondoke, nimalize tatizo lako leo, unywe chai kuanzia asubuhi hadi saa 11, saa 10:30, saa 11 tuangalie. Mama huyu ameishi na mistari miwili takriban miaka 11 kwa mujibu wa kauli yake, lakini tumecheza naye kwa utulivu hadi leo. Kwa siku moja tumepata mstari mmoja. Machozi yamemtoka kwa furaha. Sasa kwa nini nayasema haya? Hatutaki kuendeleza hili kwanza kwa sababu tunajipanga kwa sababu ya usalama, lakini vile vile hatutaki watu wengi kwa sababu hatutoweza kuwahudumia ipasavyo. Ndio maana tunakwenda taratibu. Tumeanza na wawili na unaotaka. Mimi nimelenga wale watu ambao wanadai wao wametumia dozi ya kwanza, ya pili, ya tatu hawajafanikiwa. Akinieleza ametumia kwa ufanisi, lazima nimwite ili tutafute njia ya kupata ufafanuzi au kupata jawabu ya kile tulichokuwa tunakusudia. Lakini ukinieleza umetumia ndivyo sivyo, sina sababu ya kukuita, kwa sababu hicho tunachokifanya tuna hakika kinatosha vizuri sana. Na haya yote haya yanakuja kwa sababu ya kijana mmoja ametoka hapa, ameniletea vyeti, siwezi kuvizungumza mpaka nipate maandishi yake. Amekuja kunitembelea na kuniletea vyeti. Huyu tulimpa jina namba 3. Mstari wake ulikuwa wiki wiki, hautoki wiki, lakini kwa umakini wake